Mheshimiwa Dr. Kafumu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nishukuru serikali sana kwa kazi nzuri inayofanya kufanya utafiti wa awali ili kuchora ramani za kijiolojia. Lakini napenda nikumbushe serikali kwamba iliahidi kuwasaidia wachimbaji wadogo kwa kuwafanyia utafiti wa kina, maana yake mineral exploration, kwa kupitia STAMICO. Sasa ni lini basi serikali itafanya, kwa sababu wachimbaji wadogo hawana huo mtaji wa kufanya huo utafiti wa kina kwa ajili ya uchimbaji, wakiwemo hawa wachimbaji na wafanya wanaotafuta madini ya chokaa kule Kondoa? Asante sana.
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Madini, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Kafumu, mbunge wa Igunga, kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa serikali ilitoa ahadi kuwasaidia wachimbaji wadogo kufanya tafiti mbalimbali na hasa tafiti za kina kuweza kujua kuna kiasi gani cha madini katika maeneo mbalimbali na madini tofauti mbalimbali. Kwa kuanza tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, STAMICO tayari imekwisha kununua mtambo wa kudrill and rig machine kwa ajili ya kuweza kufanya tafiti za kina. Na mtambo huo kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari upo na tumekwisha anza kufanya tafiti mbalimbali maeneo mbalimbali, na ni waase tu wale wachimbaji wadogo ambao wanahitaji huduma hiyo wanaweza sasa hivi wakaleta mahitaji yao au maombi yao katika shirika letu la taifa, yani la STAMICO, kwa ajili ya kufanyiwa hizo exploration. Na bado tutaendelea kununua rig machine mbalimbali ambapo tunaweza sasa tukaendelea kufanya tafiti za kina na kuweza kuwasaidia wachimbaji wadogo, kwa sababu tunatambua uchimbaji wao wa kubahatisha unawatia hasara, wengine wanapoteza fedha nyingi kwa sababu ya kwenda kubahatisha kuchimba. Uchimbaji wa kubahatisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, unasababisha umaskini mkubwa. Asante sana.
Asante waheshimiwa, tunaendelea.